الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia dhulmu zawjat, kuwadhulumu wake. Wake ni wingi ya mke, kwa hiyo usije ukashtuka. Kuwadhulumu wake maana yake ni wake wengi hao. Na hata wewe ambaye kwamba pia una mke mmoja, yawezekana ikawa unamdhulumu mke wako hali ya kuwa hujui unamdhulumu mke wako, au unajua unamdhulumu mke wako. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Walihadha dhulmi, na hili jambo la kuwadhulumu hawa wanawake, suwarun mutaaddidatun muntashiratun, ziko dhulma za aina mbalimbali ambazo zimeenea, ambazo zimejaa ndani ya majumba yetu sisi Waislamu. Minha, miongoni mwa dhulma hizo, akhdhu maliha bighairi wajhi haqqin, ni kuchukua mali ya mke wako pasipokuwa na njia ya haki, pasipokuwa na njia ya kisheria. Kuna baadhi ya wanaume ambao wamebahatika kuwaoa wanawake ambao ima walikuwa na kazi zao kabla hawajawaoa, au ni wanawake ambao waliolewa wakawa wana biashara zao, wana mali zao. Sasa nawazungumzia wale wanaume ambao Waliowaoa wanawake wa aina hii ambao tayari wana mali zao, wakawa wanaichukua ile mali pasi na haki ya kisheria kutoka kwa mwanamke yule. Fakathirun minan nisai alamilati khasatan, wengi miongoni mwa hawa wanawake, na maanisha wale ambao ni maalumu ambao wanafanya kazi, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kwamba waume zao wanafaidika kupitia zile mali zao pasipokuwa na ruhusa yao. Bimaddi lyadi ila rawatibihinna, kwa yule mwanamke ananyoshewa ule mkono na mwanamume katika kuichukua ile mali yake, watasarrufi fi malihinna, na huwa yule mwanamume anaitawala na kuitumia ile mali. Haithu yujbiruha zawju ala nafaqati ala albaiti wal aulad, kwa jinsi inafikia kiwango mwanamume humlazimisha yule mwanamke awe yeye ndo anaisimamia ile nyumba kwa kulisha na kuvisha na hata kuwatazama wale watoto. Wayakhudhu min maliha ma yasha, na anachukua ile mali ya mke wake kutoka kwake anachokitaka bila ruhusa ya yule mke wake. Wako wanaume wa aina hii. Usinilaumu shekhe, mimi nafata sheria jinsi inavyotaka. Wa baadhuhum, na baadhi ya hao wanaume, yabqa biduni amali, inafikia mahala kwa kuupata ule ubwerere na urahisi, anabaki huwa hana kazi, hataki kutafuta kazi yeye. Tunfiqu alayhi zauja. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ndiye ambaye analibeba jukumu lake katika kuiangalia ile nyumba. Wapo wanaume hawa ama hawapo? Wamejaa ndani ya majumba yetu sisi Waislamu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshuke yeye, la yahillu malu mri'in muslimin, haiwi halali kutumika mali ya Muislamu illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa itumike kwa njia ya kisheria na maridhiano ya yule ambaye mwenye mali. Tena itumike kwa njia ambayo ni ya kisheria, sio ya kuifuja na kuiharibu, kwa sababu siku zote mali kama haukuitafuta wewe, basi huwa unaitumia kwa fujo. Kwa sababu gani? Hujui ni jinsi gani ile mali ilivyotafutwa. Sasa wewe mwanamume unapompata mwanamke, ima alikuwa na kazi yake ama ulimpata akiwa na mali ambayo amepewa na familia yake afanye biashara, basi wewe mwanamume katika kuitumia ile mali ya mke wako hufai kuitumia pasipokuwa na idhini na ruhusa ya yule mke wako. Na lau kama atakupa ruhusa kuitumia ile mali, basi uitumie kwa njia inayofaa ya kisheria, sio kuiharibu ile mali kwa sababu sio ya kwako wewe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Khadija. Khadija alikuwa wakati huo ni PDG, ni mwanamke ambaye alikuwa na fedha. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni mwanamume na yeye ana cheo cha utume, aliitumia ile mali pasipokuwa na idhini na ruhusa ya mke wake? La. Mwanamke yule baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitawale ile mali na aisimamie, na Mtume hakuifuja, bali aliitumia katika njia ya kisheria. Kwa hiyo hata mimi na wewe Tukibahatika kuwaoa wale wanawake wenye fedha zao, basi hatuna amri na ruhusa kutumia mali zao pasi na ruhusa zao. Lazima tupate ruhusa, kisha alafu tuitumie katika njia ya kisheria. Hadithi ambayo nilioisoma ni sahihi, kaipokea Ad-Dailamiyu kwa nambari 7638. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7662. Wakad aujaba Allahu nafaqata ala zawji la ala zawjati, na hakika Mwenyezi Mungu amemuwajibisha huyu mwanamume ndiye ambaye aisimamie ile nyumba, wala sio mwanamke kuisimamia nyumba. Hii ni golden chance, eh? Wakati mwingine ukimpata mwanamke wa aina hiyo, huwa tunasema watu wanasaidiana, si ni kweli? Maana siku hizi vijana pia ukiwaangalia wanatafuta wale wanawake ambao wana kumtafuta mwanamke mwenye fedha, sio kwamba utampata kama alivyompata Mtume Khadija. Waweza kumwoa mwanamke mwenye fedha, ile fedha akaitumia kama fimbo na kiboko kukuchapia we mwanamume, ikawa ndani ya nyumba huna sei. Leo ni wanaume wangapi ambao wameoa wanawake wa aina hii? Inafikia mahala mtu anachukua gari la mke wake, anataka kutoka kwenda nalo sehemu, kinachofuata ni nini? Babake fulani, samahani, tusikoseane heshima. Mke wangu alikuwa anafika sehemu fulani kidogo, nunua la kwako. Si ulitaka mali wewe? Hiyo ndo mali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata yeye alikuwa anaitumia ile mali kwa ruhusa ya nani? Ya Khadija. Na hapa tukiangalia Allah jalla fi ula anatuwekea sisi wanaume ndio wasimamizi wa majumba yetu, kumlisha, kumvisha, kumpa makazi mazuri. Kama una uwezo wa kipando, mnunulie gari zuri. Ni wewe mwanamume, sio mwanamke akufanyie wewe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni aya maarufa, eh? Wanaume huwa tunaijua sana, arrijalu qawwamuna ala nisa, na huwa anaikumbuka pale anapokuwa amekosewa na mkewe. Lakini aya hii hajui ya kwamba ina maana pana na kubwa. Wewe ndo msimamizi wa kila kitu ndani ya nyumba yako, kunywa kwake, kuvaa kwake, kulala kwake, kula kwake, kwenda popote, wewe ndo msimamizi kama mume ndani ya nyumba. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 34. Thania, tukiangalia jambo la pili ambalo ni dhulma kwa hawa wake zetu ambao tuko nao ndani ya majumba. Wa min suwari dhulmi zawjat, na miongoni mwa picha na njia nyingine ya kuwadhulumu hawa wanawake, alqaswatu wa shiddatu zaidatu fil muamalati, ni ukatili na nguvu ya kupitiliza ambayo tunaitumia katika kuishi na wale wanawake. Kuna baadhi ya sisi wanaume tunatumia nguvu ya ziada na ukatili usiokuwa na maana yoyote katika kuishi na wale wake zetu. Kwa sababu gani? Anaitumia arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukatili wa aina hii haufai, wapenzi katika imani. Yaksu alaiha billisani ahyanan, wakati mwingine huyu mwanamume anamfanyia ukatili mke wake kwa kupitia kiungo hiki cha ulimi alichopewa na Allah, kasabbiha wa la'niha au shatmiha. Inafikia mahala anamkejeli yule mwanamke, anamlaani yule mwanamke, anamtukana yule mwanamke, na wakati mwingine analifanya hilo watoto wake wakiwepo mwanamke kama yule. Au taghyiriha biakhtaiha wa zallatiha, au wakati mwingine kumbadilishia yale makosa na kule kuteleza kwake yule mwanamke kama binadamu.
Mwanamke huwa anateleza, kuna makosa ambayo kwamba wakati mwingine anayafanya. Sasa anapokuwa ameteleza, isifikie mahala ukafanya ukatili na ukatumia nguvu ambayo ni ya ziada, eti unadai wewe pale ndani ya nyumba ndiyo mwanamume. Hii haifai wapenzi katika imani. Wa hadha mukhalifun lilmawaddati warahmati, na hili jambo hili la kumtukana mkeo, la kumsimanga mke wako, la kumwambia maneno mabaya na kumfanyia ukatili, ni jambo ambalo linakwenda kinyume na yale mapenzi ya kweli na ile huruma baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Unapofanya jambo kama hilo, unakwenda kinyume kabisa na mapenzi na huruma. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake. Sikilize Allah anasema nini? Wa min ayati, na miongoni mwa alama za kuonyesha Allah yupo, na miongoni mwa ukubwa wa Allah jalla fi ula, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale Allah alipowaumbia nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu, akawaumbia wanawake, akawaumbia wale wake wa kuwaoa. Lengo ni nini? Ni kuwatukana, ni kuwasimanga, ni kuwakejeli. Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wale wanawake. Hili ndio lengo. Umetoka umekorofishwa huko, umetukanana huko, bosi kakuchemsha, umekuja juu mpaka ukija njia uioni, warudi nyumbani. Ukifika kuna kitulizo Mwenyezi Mungu amekuwekea pale. Akishakuangalia yule mwanamke anajua leo mume wangu hayuko sawa, kwa sababu kioo cha moyo ni nini? Uso wako. Lile ambalo liko hapa ndani ya moyo, basi uso ndio utaonyesha ya kwamba wewe haupo sawa. Kwa hiyo mwanamke yule anakupokea, anakubembeleza mpaka anakurudisha kwenye njia ya sawa. Ndiyo kitulizo Allah anachokimaanisha. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu nyinyi wanaume na hao wanawake mapenzi ya kweli na huruma. Mwenyezi Mungu hakutumia mahabbatan, katumia mawaddatan. Kuna tofauti Sheikh. Mawadda ni yale mapenzi ya kweli, lakini mahaba wakati mwingine ni yale mapenzi ya kinafiki. Kwani wangapi tunafanya kazi kwenye makampuni, rafiki uliokuwa naye asipokuona anakwambia anapata shida. Sheikh, sijakuona siku mbili Sheikh nzima, wallahi mimi bila ya kukuona ndugu yangu nakosa amani, nakosa furaha. Lakini anaweza kukufanyia jambo huyo anayedai anakupenda wewe, ukaja ukashtuka, huyu ndio yule rafiki yangu, ndio huyo huyo, kwa sababu alikuwa hana mawadda, ana kitu kinaitwa mahaba. Wakati mwingine mtu anaweza kukupenda kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu anapata faida kutoka kwako, lakini haina maana ya kwamba eti anakupenda kweli kabisa. Yawezekana ile faida anayoipata ndiyo inamsababishia yeye aonyeshe upendo kwako wewe, lakini akiwa na mtu mwingine kule anakusema vibaya, anakusengenya, lakini akija kwako anaonyesha ya kwamba mko pamoja, Sheikh. Sasa sio mapenzi ya aina hii. Mapenzi yale ambayo Allah anayakusudia hapa ni yale mapenzi ambayo yako ndani ya mtima wa moyo wa mtu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hilo la Allah kutuumbia sisi wanawake wa kuwaoa kutoka kwenye nafsi zetu sisi wanaume ni alama na ukubwa wa Allah jalla fi ula. Lakini watajua kina nani? Liqaumi yatafakkarun, kwa wale watu ambao wenye akili wakikaa wanaujua ukubwa wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Rum aya nambari 21. Wa min alqaswati ma'a zawjati, na miongoni mwa ukatili ambao tunawafanyia hawa wake zetu, dharbuha wa ihanatuha, ni pale mwanamume anapoamua kumpiga mke wake na kumdhalilisha mke wake.
Baadhi ya sisi wanaume tuna mikono ya haraka sana. Mwanamke anapokukosea kitu kidogo tu, cha kwanza kinachofuata huwa ni nini? Ni mkono, na kumdhalilisha tena mbele ya watoto wake mwanamke kama yule. Fayataadda alaiha biyadihi wa nahwi dhalik, inafikia mahala anamdhalilisha yule mwanamke, anamsambaratisha yule mwanamke kwa kutumia mkono wake. Ama hatujaona Sheikh, kuna wale ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga Sheikh. Kuna mtu ana sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, lakini ikifika usiku unamsikia mke wake kageuka ngoma, anakung'utwa ajabu. Ukija ukimuuliza shekhe, vipi, mbona kila usiku mimi nasikia fujo, mke wako unamtandika, kuna tatizo gani shekhe? Anakwambia hayakuhusu, fata yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Najua kuna wanaume hapa wana aya ambayo wanaitegemea, si ndio? Wakad yastadillu ba'du al-azwaji ala fi'lihi hadha biqauli llahi jalla fi ula, na huenda ikawa kuna wale ambao wanafanya vitendo hivi wakatolea dalili aya ya Mwenyezi Mungu kwa haya matendo wanayoyafanya. Aya gani hiyo? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnahofia utovu wa adabu wao na utovu wa heshima wao, faidhuhun, Allah anasema nini? Wapeni mawaidha kwanza. Ukishamuona yule mwanamke ndani ya nyumba heshima yake imepungua kwako, basi jambo la kwanza mpe nini? Mpe mawaidha. Na haya mawaidha, kama utahisi ya kwamba wewe unashindwa katika kumpa yale mawaidha kama mwongozo, basi tafuta ustadha, tafuta ustadhun, na maanisha sheikhuna au sheikha, aende akamnasihi nani? Yule mke wako, ampe mawaidha. Hii ndiyo njia ya kwanza. Ikiwa sasa yale mawaidha hayakufanya kazi, Allah ndo anasema wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani mwanamke ambaye hana heshima kwako, umempa mawaidha, umetumia kila aina ya njia katika yule mwanamke kumnyoosha, basi ikafikia mahala hakuelewi kwa mawaidha uliyoyatoa. Wewe mwanamume watakiwa ufanye nini? Ujidhalilishe. Kitanda cha kwako, si ndio maana yake hiyo? Umenunua mwenyewe. Pale ukumbini pale sitting room kuna mijikochi mikubwa mizuri, usiende kulala kule, utakuwa mjinga. Pale pale chini pale ubavuni mwa kitanda, mwache alale juu ya kitanda, wewe tandika kama ni kikoi chako pale, lala pale. Waweza shekhe? Utajiona we ni bwege, si ndio? Utajiona we mjinga, lakini hii ni dawa Allah anakupa shekhe. Muhame yule mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli kwako wewe, kile kitendo cha kukuona umelala chini, kitanda umekinunua mwenyewe, kila kitu ndani ya nyumba ni wewe, atajihisi dhiki na tabu, hatohisi amani, hawezi kupata usingizi. Itabidi afanye nini? Akufuate pale chini. Mume wangu we, hapana, hapa ulipofikia sasa tunaenda mbali, nimekubali nina makosa, rudi kitandani, sitorudia tena. Lakini ikiwa ni yule mwanamke ambaye anakwambia lala hata mwaka mzima hapo, huo ni mabadiliko kutoka kwako. Sasa ndio inakuja ya ngapi? Ya tatu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wadribuhunna. Sasa hapo wapigeni. Tutaangalia ni kipigo cha aina gani, maana hapa sasa wale ambao wana mkono wa haraka sema, si unaona hapo umeruka mikojo, umekanyaga mavi, si umerudi pale pale. Kuwa makini. Wadribuhunna, wapigeni hao wanawake. Fa in ata'nakum, lakini watakapowatii wakabadilisha yale matendo yao, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu hao wanawake. Mwanamke ashaamua kubadilika, basi we mwanamume rudi sawa ndani ya nyumba, sio unamwambia mwaka mzima tutaishi hivi.
Kama maadui ndani ya nyumba, utatafuta matatizo mengine. Kaangalia Sura Nisa aya nambari 34. Wa hadha laysa fi haqi kulli zawja, na hili jambo la kipigo halimstahiki kila mke. Sio kila mwanamke anayeolewa kwamba anapigwa. Wa innama fi zawjati nashizi, na hiki kipigo kinakwenda kwa yule mwanamke ambaye hana heshima na adabu, hana heshima na adabu. Lakini hiyo ni baada ya kutumia njia ngapi? Zile mbili za kwanza. Umempa mawaidha, umemuhama kitandani, ukaona bado sasa huyu mwanamke anajifanya yeye hanielewi, sasa hapo ndo unapiga kipigo. Walmar'atu nashizu hiya, na mwanamke ambaye hana heshima na adabu ni yule almurtafi'atu ala zawjiha, huwa anajitweza na kujikuza kwa yule mume wake pale ndani ya nyumba, anaona yeye ndio yeye. Na hasa mwanamke akidanganywa na wenzake ama akadanganywa na kile kioo kwamba yeye ni mzuri, na wewe ambaye unamuoa kama wahesabika ni bahati mbaya kumuoa, umeweka chuma ambacho sio cha thamani yako, basi mwanamke yule anakuwa juu yako. Huyu ndio mwanamke ambaye ni mtovu wa heshima na adabu. Walmuridhatu anhu, na yule mwanamke ambaye kwamba mwenye kupinga amri ya mume wake, atarikatu li amrihi, yani yeye kazi yake ni kuacha tu amri ya mume. Nimekwambia leo usitoke, hata kama wanaenda kumsalimia mamako, naomba usitoke mpaka nitoke kazini nije tuende na wewe kwa mama tukamsalimie. Wewe ukija utakuja ona bonge moja la askari kwenye mlango, kuna mkufuli mkubwa, wapiga simu, salamu alaykum. Alaykum salam, vipi, uko wapi? Ah, mimi nilikutangulia bwana, niko kwa mama. Si nimekwambia usiniambie maneno hayo. Mwanamke mwenye kupinga amri ya mume wake, almubghidatu lahu, mwanamke ambaye anamkasirisha mume wake, huyu ndio mtovu wa heshima na adabu. Sasa yaangalie haya, kama yapo baada ya kuwa umetumia zile njia mbili zimekataa kufanya kazi, basi tumia kile kipigo. Tutaeleweshana kipigo cha aina gani? Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir utayapata hayo maneno. Wakad ajmaa almufassirun, na hakika wamekubaliana wanaotafsiri aya za Qur'an ala anna darba huna, ya kwamba kile kipigo cha kumpiga mwanamke sehemu hii huwa darbu taadibiyu, ni kipigo cha kumwadabisha, cha kumtia adabu, ghairul mubarrih, sio kipigo cha kumuumiza. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwanachuoni Hasan al-Basri, yani ghaira muathirin, isiwe ni kipigo cha kumwathiri yule mwanamke. Leo mtoto wa watu akiamka asubuhi ana milima tofauti tofauti, hapa ana Kilimanjaro, hapa ana Mount Kenya, hapa mambo gani shekhe? Tena hufai kumpiga kwenye uso, sio mwanamke tu, ndugu yako yoyote Muislamu mumekorofishana ikafikia ubinadamu, mkavamiana, mkaingiana kwenye mili, haufai kumpiga sehemu ya wapi? Uso. Hii ni sehemu tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tukienda katika jambo la tatu, wa min suwari dhulmi zawja, na miongoni mwa njia za kuwadhulumu wale wanawake. Thalithan, njia ya tatu, adamu al-adli baina zawjat, ni kuto kufanya usawa na uadilifu kwa wale wanawake ambao tulowaoa. Liman kana lahu aktharu min zawjatin, hii ni kwa yule ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia fursa hii ya kuweza kuoa wanawake wawili, watatu, wanne. Wale ambao Allah hajawajalia, inshallah Allah awajalie inshallah.
Sasa ikiwa Allah amekuwezesha kuoa mke zaidi ya mmoja, katika dhulma ya kuwadhulumu hao wake zako ni pale unapokosa kufanya uadilifu na usawa baina ya hao wake zako. Fakad yamilu ila wahidatin minhunna, huenda mwanamume akaamua kulemea na kulalia upande wa mke mmoja kutokamana na hao wake zake. Wayadharu al-ukhra muhmalatan, na anamwacha mke mwingine ni kama mfano amedharauliwa, kama ambaye hana thamani. Au yankusu fi nafaqatiha, au anapunguza katika ile posho yake na kumwangalia na kumhudumia yule mwanamke. Ala ma yu'ti zawjatahu al-ukhra, juu ya kumpa yule mke mwingine. Yani mke mwingine anapata mashallah matumizi mazuri, anachotaka anapewa, lakini huyu mke mwingine amefanya nini? Ameachwa tu kama hana thamani. Na huwa mara nyingi hili linafanyika kwa wake gani ya jamaa? Ni wale wa kwanza. Yule mwanamke wa kwanza ambaye kwamba uliostruggle naye, ulioteseka naye tangu alikuwa huna kazi, ukapata kibarua, ukapata kazi, ukainuka, ukawa sawa. Sasa wajiona kwamba unazo, unakwenda kuoa mke wangapi? Wa pili. Yule wa kwanza ambaye aliyekuvusha kutoka kwenye dhiki na tabu, tayari maziwa yake yamekuwa marefu kama slippers, si ndio? Ile figa namba 8 haipo tena, amekuwa namba 6. Si ndio maana yake? Huku chini mzigo, huku juu kumefanya nini? Kumekonda kidogo. Tumeona vizuri. Ni mwanamke ambaye ashachoka, uso umeanza kukunja kunja, unasema ngoja nitafute gari ambayo nyingine iko wapi? Barabarani. Hujakatazwa shehe, lakini kosa unalolifanya ni pale unapomuoa yule mke wa pili, ikawa mke wa pili ndo amechukua haki zake zote, yule mwanamke wa kwanza ikawa hana thamani, hafai kabisa. Unapolifanya hili, wallahi ni mtihani. Na hapa napenda kutoa angalizo kwa sisi wanaume. Kuna wengi hapa wanaume wameoa kwa siri, si ni kweli? Wewe ukiniangalia sana ni wewe. Wengi kuna wanaume ambao wameoa kwa siri, na kuna dhulma ambayo wanawafanyia wale wake zao. Dhulma moja tu mimi nakupa, yule mke wa pili ambaye aliolewa yule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mume wake huwa anamuona kipindi cha mchana, yaani kwanza ile mchana ile ndio anaonekana kule shekhe, lakini ikianza kuingia giza giza, basi ndo anaagana naye, anamwambia naenda kwa mke mkubwa. Yaani huyu mke wa pili hata mwili siku gani, usiku mmoja alikuwa na huyu mume wake. Huyu amezoea kumuona mchana tu basi. Haya, ni sawa hii kweli? Nauliza, ni sawa hii? Si sawa shekhe, isipokuwa ikiwa wewe kabla hujamuoa umwambie, bwana, unajua mke wangu mtata, mke wangu ana balaa. Sasa mi naomba nikikuoa mimi na wewe itakuwa usiku wetu ni mchana, lakini ule usiku itakuwa ni wa yule mke ambaye ana mitihani. Yule mwanamke akikwambia sawa, hiyo imepita, lakini wewe hujamtaarifu wala hujakaa naye ukaongea naye, wewe jipangia tu, kule ni usiku, huku ni mchana. Hii ni dhulma shekhe. Kama una hili jambo badilisha shekhe. Hata mke huyo huwezi kwenda naye shopping, wahofia marafiki zake wakikuona na yule mwanamke watapiga simu kule, babake Omar umemwona wapi? Ah, yuko supermarket, yuko na kipande cha mwanamama cheupe. Nyumbani kuharibika kuharibiki, chuma chaondoka kule, chachukua nini? Bolti ama chachukua gari ya kawaida. Huyo supermarket ameingia, ngumi zaangukia hapo. Yote ya kazi gani haya shekhe? Mweleze yule mwanamke shekhe, mimi nataka kuoa. Akatae apinge, lakini nataka kuoa. Kaoe bwana, maana wengine wanazungumza kwa uchungu, nenda kaoe, alafu balaa lake baada ya kuwa ushaoa ndio utaona kizaazaa.
Waman yafalu dhalika, na yule ambaye atalifanya hili jambo la kumdhulumu yule mke mwingine akampa haki mke mwingine, basi mtu huyu yadkhulu fi qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, anaingia kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kanat inda arrajuli imra'atani, anapokuwa huyu mwanamume yuko na wake wangapi? Wawili. Falam ya'dil bainahuma, na akashindwa kufanya uadilifu baina ya hao wake aliowaoa, jaa yauma alqiyamati, huyo mwanamume huyo atakuja siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja huu umelala chini. Wa fi riwayati washiquhu mailun, ubavu wake umelala huu. Yani wewe ukitembea watembea kama kijeba siku ya Kiyama hiyo. Si huku tunaona ni uvulana na ujinga watu wanafanya. Mtu anatembea bega moja liko wapi? Liko chini, alafu anadunda kama stiringi ya gari. Siku ya Kiyama kwa yule ambaye hakufanya usawa na uadilifu kwa wake zake, akitokeza tu kwenye ule uwanja anajulikana, shekhe fulani bwana alioa wanawake wawili na kuendelea, hakufanya usawa shekhe. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761. Namaliza khutba yangu. Walinalama, na tujue enyi Waislamu, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, lamma abaha taadduda fi zawaji, pindi alipoweka uhalali wa mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja, ishtarata fihi, Allah aliweka sharti ndani ya hao wanawake, aladla baina zawjat, ufanye usawa baina ya wale wanawake. Natoa faida ndogo hapa inshallah. Huu uadilifu huu ni uadilifu gani? Uadilifu huu unaokusudiwa na Allah ni uadilifu ambao kwamba uko ndani ya uwezo wa mimi na wewe. Upi huo? Katika kuwalisha, kuwavisha na kuwapa makazi yaliyokuwa mazuri. Lakini kuna uadilifu wengine hatuwezi sisi ya jamaa. Uadilifu gani huo? Wa kupenda. Si kama tuelewana vizuri? Unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, kuna mmoja au wawili utawapenda sana kuliko hao wengine, na ndio maana ikaruhusika uongo unapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Yaani ukikaa na yule ambaye humpendi, wampa maneno mazuri zaidi ya asal matamu, lakini ndani ya nafsi yako unajua wazi huyu mwanamke ashatoka kwenye ramani yangu humo moyoni, hayumo kabisa. Sio kama tuelewana? Uadilifu wa kupenda hatuwezi. Hata wale watoto wako ndani ya nyumba wote unawapenda sawa, usinidanganye shehe. Wale watoto ndani ya nyumba wote mapenzi yao yako sawa kwako? Hapana. Kuna mtoto unampenda zaidi na kuna mtoto unampenda mapenzi ya kiasi, kuna mwingine hayapo kabisa. Lakini sheria inakwambia usionyeshe ya kwamba huyu unampenda zaidi kuliko hao wengine. Hawa usiowapenda zaidi watakuja kumfanyia unyama nani? Huyu mtoto unayempenda zaidi. Na ndio maana hata ndani ya nyumba wale watoto wakati mwingine kwa vitendo vya wazazi wao huwa wanaelewa na kujua. Wakifikia mahala wanahitaji kitu, wanamtafuta yule mtoto wa baba yule ambaye apendwa sana na baba. Uthman, Muhammad, hebu njoo, kuna kitu twahitaji, na wewe ndo mtoto wa baba. Wewe ukikaa chini na baba ukimweleza atakubali, hapingi. Na kweli akija akikaa, dadi njoo, vipi? Baba kuna hivi kuna hivi. Sawa, pesa ngapi? 20,000. Inshallah washafaidika kwa kupitia hiyo. Hata wale wanawake, haya mapenzi kuyaweka sawa baina yao hayawezekani katika moyo wako. Uadilifu huu huwezi. Ndio maana Allah akasema, na hamwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake, hata mkawa na pupa na hamu muufanye ule usawa, mtashindwa katika uadilifu. Lakini uadilifu wa pili ambao hatuwezi ni upi? Ni uadilifu wa tendo la ndoa. Hili tendo la ndoa hili pia nguvu yake ya kuenda raundi 5 6 inategemea na mapenzi yako dhidi ya yule mwanamke, si ni kweli?
Kwa mke mdogo ukienda unakwenda tripu ngapi? Wamo mwajijua, tripu tatu shekhe. Lakini kwa huyu mke mkubwa huku anaenda mara moja tu, akiambiwa hoya vipi? Ah, leo uko hoi bwana mke wangu, samehe inshallah, kesho inshallah. Sasa ikiwa uadilifu huu ambao kwamba wa kisheria huwezi, inakuja amri yake, fa in lam yakun inda rajuli alqudratu ala aladli fayaktafi bi zawjatin wahida. Ikiwa mwanamume hana uwezo wa kufanya uadilifu unaotakiwa kisheria, basi akubali tu awe na mwanamke mmoja, hata la yadhlima ahada zawjati, mpaka asije akamdhulumu mmoja katika wale wake zake. Kama uadilifu huo huna, hapana. Kuna peleka samaki huko ampelekea sukuma wiki shekhe, haina hata nyama shekhe, yawezekana vipi? Alafu unamwambia wakati wako kabla sijakuolelea yule mwanamke mwingine ulikula vizuri, sasa ni wakati wa mke mdogo. Wewe una akili kweli wewe? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Allah anatuambia oweni kutokamana na wale wanawake munaowapenda, sio mnawatamani, mnao wapenda. Allah akasema mathna, tena kumbe kuanza watakiwa uanze na hawa wawili. Ina maana ukianza na mmoja, wewe alikuwa huna uwezo wa wawili, usi challenge ukaletea kizaazaa. Mathna wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Kisha Allah akasema nini? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya usawa na uadilifu, wewe mwanamke mmoja tu asikupeleke mbio ukatoka na mvi kabla ya siku zako hazijafika za kutoka mvi. Kuna wanaume wana mvi tele vichwani, usije ukaona ni uzee shekhe. Kijana mdogo amejaa mvi shekhe. Ukimuuliza vipi shekhe, anakuambia shekhe, maisha, yani maisha amfanya atoke mvi. Ndio Waswahili wanasema mvi si uzee wala mapengo si upevu. Usione mtu amejaa mvi basi ukaona kazeeka. Kuna mvi za maradhi na kuna mvi za shida, na kuna wengine meno hawana ukafikiri ni umri umekwenda, ana maradhi ya meno. Tumeona Kiswahili shekhe. Kama unahisi mvi zitakutoka mapema juu ya wake wawili na kwenda mbele, baki na mke huyo mmoja tu, kama taa ya bodaboda. Fahdhar ayuha zawj, tahadhari ewe mwanamume, an tadhlima zawjatak, usije ukamdhulumu mke wako. Fatarfau yadaha, akaamua kuinua mkono wake ila alhakami aladli, kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mwenye kuhukumu tena muadilifu. Fayakunu bidhalika halakuk, hayo ndo yakawa ni maangamivu yako. Wajua watu wanawadhulumu wanawake, lakini hawajui wale wanawake. Wewe umelala, amekaa anainua mikono kwenye mswala usiku saa 9 anamlilia Allah kwa dhulma ambayo unayomfanyia, alafu wewe usalimike. Wallahi lazima upate maangamivu kwa kupitia dua ya yule aliyedhulumiwa. Waqala shairi, na amesema mshairi mmoja, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usijaribu kudhulumu hata kama una uwezo wa kumdhulumu mtu, usijaribu. Kwa nini? Fadhulmu tarjiu uqubahu ila nadami, unapomdhulumu mtu mwisho wake yanakuja majuto, yale yanayokukuta sasa yanabaki kuwa ni majuto kwako, tayari ushaharibu mambo ya awali yaliyokuwa mazuri. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih, macho yako yanalala uliyemdhulumu, wallahi yuko macho, hajalala, anashindwa kupata usingizi. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, kazi yake kila usiku anakuombea mabaya, maangamivu kwa mtu ambaye halali, ambaye ni nani? Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Kwa hiyo hizi ni sehemu za kuwadhulumu wanawake. Hutuba hii yaendelea, nikipewa nafasi insha Allahu taala nitakuja kuikamilisha, nisipopewa nafasi nitakwenda kuikamilisha mbele mbele insha Allahu taala. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyataja yanapatikaniwa ndani ya majumba yetu. Kama uko na jambo moja au uko na yote, ndugu yangu, hii ni fursa yako ya kubadilika.
Yule mwanamke unapomdhulumu ndani ya nyumba anaweza kuwa ni chanzo maisha yako yakaharibika. Ni wangapi waliokuwa na kazi nzuri na cheo kizuri, ikafikia mahala baada ya kumwolea yule mke wa pili akalemea katika yule mke wa pili, akamdhulumu huyu mke wa kwanza, ikafikia mahala ile kazi iliyomfanya yeye awe na maisha mazuri akafanya nini? Akafutwa. Ni yale machozi shehe. Yule mwanamke kila akilia anakushtakia kwa Allah jalla fiula. Kwa hiyo kama una jambo moja au yote niliyoyataja, badilika ili maisha yako yawe mazuri insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.